الحمد لله، الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي المصطفى كنز الهدى وآله وصحبه الأبرار معادن التقوى مع الأسرار. أيها الأحبة، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. فنسأل الله جل وعلا الذي يسر لنا هذا اللقاء المبارك أن يجمعنا جميعا في جنته يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم آمين. Ndugu zangu Waislamu, nikielekea moja kwa moja katika maudhui fupi sana ambayo nimeipa unwan ya ni'matul maradhi wal ibtila, neema ya maradhi pamoja na mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba mwanadamu akamjalia hali mbili za maisha, yaumun laka wa yaumun alaik. Kuna siku ambayo inakuwa ni siku yako, siku ya furaha, lakini siku nyingine inakuwa ni siku ya huzuni. Na haya maisha yanapatikana kwa kila mtu muda wa kuwa roho bado haijatengana na kiwiliwili. Lakini as-salafu salih, wale wema waliotangulia, walikuwa wakizingatia mitihani na mabalaa na maradhi yanayowapata kuwa ni neema. Walikuwa wakizingatia kuwa ni neema itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kana as-salihuna yafrahuna bih, walikuwa watu wema wakifurahia kutokana na mitihani na maradhi wanaoyapata. Kama yafrahu alwahidu minna birraha, kama mmoja wetu anavyofurahia jambo la raha. Mtu akiwa na raha leo au akiwa na pesa au akitimiza malengo yake anapata furaha. Lakini kinyume pia wema waliotangulia walikuwa wakifurahia pindi wanapopata mtihani. Aeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akilitaja jambo hilo, wa in kana ahaduhum la yafrahu bil bala, na alikuwa mmoja wao katika wema waliotangulia, katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala na katika wema waliotangulia, yafrahu bil bala, akifurahia mitihani, kama yafrahu ahadukum birraha, kama anavyofurahia mmoja wenu kwa furaha ile raha anayoipata kutokana na mambo mbalimbali. Al-Imam Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi katika Madarij as-Salikin anasema, irdhi 'anillahi fi jami'i ma yaf'aluhu bik, mridhie Allah subhanahu wa ta'ala katika jumla ya mambo yote anayokufanyia wewe, anayoyafanya kwako wewe. Fa innahu ma mana'aka illa liyu'tika au liyu'tiyaka. Allah subhanahu wa ta'ala hakuziwili jambo isipokuwa anataka akupe jambo lililokuwa bora kuliko hilo. Yawezekana mtu akampoteza rafiki au mtu akamchumbia mwanamke mathalan, na mwanamke yule akampenda, lakini katokea la kutokea mwanamke yule hakumuoa. Kiubinadamu mtakahuzunika sana, si ndio? Anahuzunika sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukuepushia na lile ili aweze akupe jambo zuri ambalo ni la kheri zaidi. Lakini al-Imam Ibn Qayyim akasema, walabtalaka illa liyuafika, Allah subhanahu wa ta'ala hajakupa mtihani isipokuwa anakusudia kukusalimisha. Wala amradaka illa liyashfiyaka, na Allah hakupi maradhi isipokuwa anataka akuponye. Wala amataka illa liyuhyiyaka, na Allah hajakufisha, hakufishi wewe mwanadamu isipokuwa anataka akuhuishe. Fa iyyaka an tufariqa ar-ridha anhu, tahadhari na kufarikiana na kumridhia Allah subhanahu wa ta'ala.
Tarfata ainin, kiasi cha kupepesa jicho. Kwa maana wewe hutakiwi kuachana na kumridhia Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hali unayoipata. Ndugu zangu, kwa nini as-salaf na nususi zinazoelezea zaelezea kwamba mitihani inayotupata sisi wanadamu wakati mwingine ni neema, lakini kwa sababu huenda zile fikra zetu sisi wanadamu tukawa hatuwezi kuliona hilo, tukawa hatuwezi kutambua hilo, hatuwezi kulitambua. Fahamu ya kwamba unapopata mtihani, miongoni mwa faida na hikma ambazo wanazieleza wanawazuoni, istikhraju ubudiyati wadh-dharra fil abdi, ni kuweza kutoa ile ubudiyya, yani kumfanya mja awe ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fatataqallabu al-ahwalu al-'abdi baina al-maradi was-sihhati hatta yatayaqana sidqu ubudiyatihi, yale mabadiliko ya mja kuwa wakati mwingine ni mtu mwenye maradhi, ni mtu mwenye kupata mtihani, au wakati mwingine ana furaha, wakati mwingine ana raha katika maisha yake. Allah subhanahu wa ta'ala anataka atupime sisi au atuweke katika ile daraja ya kumwabudu Allah na kumridhia Allah katika kila hali tutakayoipata. Allah anataka apime ile ubudiyya, ile ibada yetu kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja mu'min, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'min in asabathu sarra shakara fakana khayran lahu wa in asabahu dharra sabara fakana khayran lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ajabu iliyoje kwa jambo la mu'min, ajabu iliyoje kwa jambo la mu'min. Hakika mu'mini kwake yeye kila jambo ni kheri, na halipatikani jambo hilo isipokuwa kwa mu'min. Akipatwa na jambo la kufurahisha, mtu huyu anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na akipatwa inakuwa ni kheri kwake yeye kwa sababu ya kushukuru. Na akipatwa na jambo la kuhuzunisha ambalo linamtia majonzi, kuondokewa na mali, kuondokewa na vipenzi, kupungukiwa na vitu anavyovitamani, kupata mitihani ya maradhi, kuuguza kama ni watoto au kama ni mke wake, kufukuzwa kazi, mja huyu anaridhia, anafanya subra mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ya ile subra inakuwa yupo ndani ya ibada, fakana khayran lah, inakuwa ni khairi kwake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo lingine, wema waliotangulia ndugu zangu walifurahia wakati wa matatizo, kwa sababu ndani ya matatizo na mitihani inayotukumba kuna takfiru dhunubi wasayiat, kuna kufutiwa madhambi na makosa mbalimbali. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu bani adama khata'un, na hii wanasema ni alifu iliyoonyesha nisba, kila mwanadamu ananasibishwa na makosa, sio ya mubalagha. Kila mwanadamu ananasibishwa na makosa. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, na bora ya wenye kutubia ni wale, na bora ya wenye kutenda makosa ni wale wenye kutubia. Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine kwa yale makosa tunayoyafanya, Allah jalla wa ala anatupatia mitihani ili sehemu ya rahma yake aweze kutufutia madhambi hayo. Kwa hiyo maradhi yanakuwa au mitihani ambayo mtu anaipata inakuwa wakati mwingine ni kufutiwa yale madhambi aliyokuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumtoharisha na anataka mja huyo kumsafisha. Qala al-Imam Ibn Abd al-Barri rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema al-Imam Ibn Abd al-Barri, adh-dhunubu tukaffiruhu al-masaibu wal-alamu wal-amradu, madhambi yanafutwa na matatizo na maumivu na magonjwa. Wa hadha amrun mujtama'un alayhi, na hili ni jambo ambalo wanawazuoni wamekubaliana, ni jambo ambalo wanawazuoni wamekubaliana.
Lakini ndugu zangu, katika yale pia ambayo yanaonyesha neema ya maradhi walimtihanat, neema ya maradhi na mitihani, sababu dukhuli aljanna, ni miongoni mwa sababu za mtu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwa sababu ya mitihani watu wanaingia peponi. Huffatil jannatu bil makarih, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema pepo imezungukwa na yale mambo yenye kuchukiza kwa watu. Yale mambo ambayo yanachukiza kwa watu ndiyo yaliyoizunguka pepo. Kwa maana ili uingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala lazima upitie baadhi ya mitihani, na Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukutihani katika baadhi ya mambo ili uweze kuipata pepo yake. Na ndiyo maana wale manabii waliokuwa na imani iliyokuwa kubwa wakawa ni wenye kupata mitihani zaidi kuliko sisi. Lakini ndugu zangu, miongoni pia mwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwatihani wanadamu ni tadhkiruka bi ahwalin au bihalin min ahwali almarda. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kawa anataka kukukumbusha kulingana na hali mbalimbali walizokuwa nazo watu ambao ni wagonjwa, ili na wewe uhisi hali ile, ili utakapokuwa umepona na mtihani ule uweze kuwasaidia na kuwaonea huruma wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia mitihani, amewapa mitihani. Ikawa jambo hilo lipo katika sheria ya Uislamu. Lakini ndugu zangu, faida ni nyingi ambazo wanazitaja wanawazuoni. Ndio maana wanawazuoni wanaandika vitabu wakaeleza neematul maradhi wal ibtilaat, neema ya maradhi na mitihani, ya kwamba ndani yake kuna neema. Katika yale ambayo yanapatikana katika mitihani, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumpa mtu mtihani, kumbe anataka mbadilishie kilichokuwa bora kuliko kile alichokuwa nacho, au anataka mpe hali iliyokuwa nzuri kuliko ile hali aliyokuwa nayo. Mathalan, mtu anaweza kawa na kazi, katika kazi ile Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtihani akafukuzwa. Kibinadamu mtu huwa anaumia, na wengine wanalalamika kwamba nitaishije sasa, kazi imepotea, inakuwaje? Mtu akawalalamikia watu, lakini wallahi huenda Allah subhanahu wa ta'ala anataka kunufaishe, anataka kuruzuku katika hali nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuneemeshe katika hali iliyokuwa nzuri zaidi kuliko hiyo. Na ndio maana kuna watu katika mifano mingi ya kidunia tuko nayo, kuna watu walipata mitihani ya wanawake, mtu akaumia kwa sababu ya kutengana au mwanamke kumkataa, lakini wallahi Allah subhanahu wa ta'ala akambadilishia mtu yule mwanamke aliyekuwa bora kuliko yule aliyekuwa naye. Kuna watu waliachishwa kazi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia kazi zilizokuwa bora kuliko zile. Lakini kama ilivyo Allah subhanahu wa ta'ala anakupitisha kwanza kwenye mtihani ili uonje mtihani. Kupitia mtihani ule utakapofanya subra, Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukutia katika neema zake na katika fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu zangu, kwa kumalizia, ni ipi mawqif ya Uislamu juu ya mtu anapokuwa amesibiwa na mitihani? Mawqif ya Uislamu juu ya mtu anapokuwa amesibiwa na mitihani au matatizo, kama ilivyo kwamba kila binadamu lazima upitie katika matatizo, la mahala. Lakini Uislamu unatufundisha nini? Cha kwanza kabisa ambacho unachotakiwa kuwa nacho Muislamu, antatayaqana anna Allaha arhamun bika min nafsik, uwe na yaqini, na hii ni katika masala ya aqida ya Muislamu, Uwe na yakini ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana huruma zaidi kwako wewe kuliko nafsi yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kataba rabbukum ala nafsihi arrahma. Allah Subhanahu wa Ta'ala Mola wenu ameandika juu ya nafsi yake huruma. Na huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni huruma iliyokuwa kubwa kuliko huruma yetu sisi viumbe, bali kuliko tunavyozihurumia nafsi zetu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipita mtoto mmoja mbele ya Mtume, alipita mwanamke mmoja mbele ya Mtume na masahaba. Ilikuwa ni katika vita. Mwanamke yule baada ya vita akawa amepotelewa na mtoto wake aliyekuwa akimpenda sana. Akawa mwanamke yule anamtafuta mwanae, anahangaika kumtafuta, ahangaika kutafuta, ashatafuta muda mrefu. Baada ya muda yule mama shahangaika sana, akawa amemuona mwanae. Na kama tunavyojua mapenzi ya mama kwa mtoto, akawa amemshika yule mtoto kwa furaha, akamkumbatia mwanae, akamweka kifuani kuonyesha yale mapenzi alivyokuwa akiwa na huzuni ya kupotea mwanae. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba kwamba Allahu awla Allahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha. Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko huyu mama alivyokuwa na huruma kwa mwanae. Kwa hiyo lazima unapopata mtihani wowote ule utakaokusibu, yawe ni maradhi, uwe ni mtihani wowote, uwe ni mtihani wa riziki, kwa sababu watu wanayumba kwa sababu ya mitihani ya riziki. Mtu anapata riziki labda alikuwa nayo kubwa na inashuka kidogo, unamwona mtu atembea amesawijika. Muislamu atembea akiwa na huzuni, mikono ameikunja iko nyuma, shekhe vipi? Au mwingine atembea anaongea kwa sababu ima riziki yake imeshuka, biashara haziendi, au anauguza mtoto, au ana matatizo kem kem yanamkabili. Lakini maukifu ya kwanza ya Muislamu unavyotakiwa kuwa wewe katika moyo wako, ufahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana huruma zaidi kuliko unavyodhania wewe, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ana huruma kuliko wewe unavyojihurumia mwenyewe. Yani ile huruma uliyokuwa nayo juu ya nafsi yako inazidi huruma, huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni zaidi ya huruma hiyo. Lakini pia vile katika fawaidi nyingine au katika maukifu nyingine ambayo Muislamu anatakiwa kuwa nayo, an ta'lama anna Allah arada bika khairan, ufahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutakia wewe khairi. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khaira yusib minhu, yoyote ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtakia khairi anampa mtihani. Yoyote ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtakia khairi katika mambo yake anampa mitihani. Na hasa wanawazuoni wanaeleza kwamba utajuaje kwamba huu ni mtihani na hii ni adhabu itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ulama wanaeleza kwamba utakapokuwa mtu umestakimu katika dini yako, unafanya ibada, umesimama sawa, una juhudi ya kujitolea katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahamu likikupata jambo huo ni mtihani. Na ama mtu akiwa ni mtu fasiki, mtu muovu, akiwa katika dhalala, akipatwa na masaibu, wanawazuoni wanasema hiyo ni adhabu inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anataka mtu yule amrejeshe katika njia iliyokuwa ya sawa sawa. Lakini vile vile ufahamu an ta'lama anna al-ibtila bil marad wa ghayrihi alamatun ala mahabbati Allah lil'abdi, ufahamu ya kwamba mitihani ya maradhi na vitu vinginevyo katika mitihani ni alama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpenda mja. Inna 'idhama al-bala'i au inna 'idhama al-jazaa'i ma 'idhami al-bala', asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika malipo yaliyokuwa bora yanaendana na mitihani iliyokuwa mikubwa. Malipo makubwa yanaendana na mitihani mikubwa.
Wa inna Allah idha ahabba qauman ibtalahum, na Allah subhanahu wa ta'ala akiwapenda watu anawapa mtihani. Faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sakhat, yule atakayeridhia kwa Allah subhanahu wa ta'ala anapata radhi, anajinyakulia mtu huyo radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule atakayechukia akakasirika akaanza kutukana, akamuona Allah akamuonea, akaona yeye ndo amebeba mitihani yote, basi mtu huyo anapata chuki za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile ndugu zangu, katika mambo ambayo yatatufanya sisi pia maukifu yetu iwe ni nzuri au tupate furaha katika mitihani tunayoipata, kwa sababu yuko mtu anapata mtihani na uona wa kawaida, na huyu ni mtu mu'min, akipata mtihani humuoni akiweweseka wala unamuona tu afanya mambo yake kawaida. Wanasema wanawazuoni, ufahamu ya kwamba mitihani ambayo inakukumba wewe, naelewana, na matatizo ambayo yanakusibu, bi anna aljazaa la yufiduka shay'a, mtu kuweza kulalamika mfano au kaanza kuwalilia watu. Ndio maana wanawazuoni wanaeleza kwamba mfano mtu akiwa na shida au akiwa na mtihani umemsibu, asimueleze isipokuwa yule ambaye ataona huyu atanifaa na ataweza kuninufaisha. Lakini mtu asiwe na tadhajjur, akawa mtu na jaza au mtu analalamika Muislam. Kwa nini? Kwa sababu kule kulalamika hakuwezi kukaondoa ule mtihani. Bali jambo lingine ambalo wanahusia wanawachuoni ni mtu kuchukua al-asbabu, sababu za kisheria. Ahlus sunnati wal jamaa wanakubaliana ya kwamba mitihani yote inasababishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tunatakiwa sisi tuchukue asbabu biqadri al-imkan, sababu kwa kadri ya uwezo wetu, ili kuweza kuondoa mtihani huo, imma bitadawi, ima kwa kutafuta dawa ikiwa ni maradhi ambayo yamempata mja, kadhalika kwa kutafuta namna ya kuweza mtu kuondokana na mtihani huo uliokusibu. Usiwe kama asufia au na watu wa batil wanaopatwa na mtihani wakasema, ah, hii ni kadari ya Allah bwana, Allah mwenyewe akipenda ataniondoa katika mtihani huu na asipopenda basi hatoniondoa. La, ahlus sunnati wal jamaa tunaitakidi ya kwamba mitihani inaletwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wal akhdhu bil asbabi, na kuchukua sababu kama vile tunavyochukua sababu katika mambo ya riziki ni jambo la wajibu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba mitihani, lakini vile vile akaziumba al-asbab ambazo zinasaidia kuondoa mitihani hiyo. Kama vile Allah alivyoiumba riziki akamuumbia mja wake riziki, lakini vile vile akamuumbia na asbab. Yaqul al-Imam as-Safarini rahimahullah ta'ala, alhamdulillahi al-qadim al-baqi musabbib al-asbab wal-arzaqi. Al-Imam as-Safarini anasema kila sifa njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, watangu mwenye kubakia, mwenye kuumba riziki na sababu zake. Kwa hiyo vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anayaumba matatizo, lakini anaumba asbab. Ahlus sunnati wal jamaa as-salafiyun wao pia wanafahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anaumba matatizo, lakini pia wanajitahidi katika kuweza kukabiliana na hizo asbab. Lakini katika jambo lingine ambalo wanawazuoni wanatuhusia, mtu unapopatwa na mtihani, la takhafu al-maut, la takhafu al-maut, bal tadhakkar al-maut au fadhkur al-maut. Unapopatwa na mtihani unatakiwa usiogope mauti, bali unatakiwa iwe ni sababu ya kukumbuka mauti. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kauleta mtihani ili kumzindua mja na kumkumbusha ya kwamba kutokana na mitihani hii iliyopo duniani uzinduke ewe mja, ufahamu ya kwamba mauti ni jambo ambalo lipo, ni jambo ambalo linakuja lipo. Kwa hiyo moyo wako unatakiwa uwe na yaqadha, uzinduke. Allah subhanahu wa ta'ala Akikunasua kukutoa katika mtihani huo, uweze kuzinduka kwamba iko siku sasa utaweza kuondoka. Usije ukajitazama ukaona labda wewe bado upo, la, lazima uweze kuondokana na mtihani huo. Ndugu zangu Waislamu, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe thabat wakati wa mitihani, kwa sababu mitihani ni vitu ambavyo vimeumbiwa kwa kila mwanadamu, na kila Muislam, kila mwanadamu amepewa aina yake ya mtihani. Yuko mtu aliyepewa mtihani wa maradhi, yuko mtu aliyepewa mtihani wa mke, yuko mtu aliyepewa mtihani wa watoto, yuko mtu aliyepewa mtihani wa akili, akisoma haelewi. Huo ni mtihani pia. Mtu akisoma haelewi, mtu kila akikazana kusoma na ni mitihani Allah anawapa wanadamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na hikma zake anatupa ile mitihani ambayo nyoyo zetu zinaweza kuvumilia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ana malengo makubwa juu ya mitihani tunayoipata. Inatakiwa turidhie, tuamini kwamba hakuna lolote ambalo linatokea isipokuwa limekadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hikma za Allah ni kubwa juu yetu sisi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe katika hilo. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama, wa jazakumullahu khaira.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Allah wajaze kila la kheri mashekhe wetu na walimu wetu ambao wametuachia zawadi iliyokuwa nono. Shekhe wa mwanzo aliyotangulia Sheikh Abu Azhar hafidhahu Allah Ta'ala, na shekhe wa pili aliyefuatia Sheikh Abu Mahir hafidhahu Allah Ta'ala. Wallahi alazim, wametuachia maneno mazuri na zawadi iliyokuwa nzuri. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Pia tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik ya kuyafanyia kazi haya ambayo wametupa nasaha ndugu zetu waliokuwa wabora, barakallahu fihim. Kufikia wakati huu ni wakati wa kukamilisha nadwa zetu na mihadhara yetu, na wageni wetu kwa wakati huu watakuwa wako njia moja kurejea katika miji yao. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awarejeshe kwa hali ya salama salimin. Lakini pia tunawakaribisha tena ndugu zetu hawa kwa mara nyingine, kwa sababu wamekuja kwa ziara maaluma, ziyaratul marid, ambayo kwa lugha sahihi inaitwa iyadatul marid, kama alivyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuelezea haki za Muislamu juu ya Muislamu mwingine, akasema wa iyadatul marid. Kwa nini Mtume hakutumia wa ziyaratul marid, akatumia wa iyadatul marid? Wanataja ulama, summiya al-eid ida li'annahu yatakarrar wa yaudu. Imeitwa Idi kuwa ni Idi kwa sababu inakaririka na inarejea mara kwa mara. Kwa hivyo sisi tunataraji baada ya muda tena ndugu zetu hawa watarejea kwa ajili ya kutekeleza haki miongoni mwa haki za ndugu zao Waislamu. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala at-tawfiq was-sadad. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.